Kwema?
Kwema, mambo vipi?
Mimi leo mtoko nimeupenda. Hebu ile pita nao. Chini kuna kiatu. Hivi hiki kiatu kinaitwaje?
Hii inaitwa ngwasuma hiyo. Ukisikia ngwasuma ndo hii.
Ile ngwasuma ndio hii.
Ya, hii ndo wala.
Wazee wa ngwasuma. Hii style inaitwaje sasa? Kwa sababu unakuja uwanjani afu kama mambo ya suti sielewi.
Yaani ni kujulisha kama mashabiki wa Yanga tuko vizuri na tuna hela na unajua kutumia. Kwa lazima siku badilike badilike, ile siku uje hivi, sio kila siku tunakuja tuna mijezi mijezi. Siku kuja kama tunajikia kama mashabiki wa Yanga. Sio tunavyonenepa tunavyobadilika.
Au umetoka kanisani mzee wangu?
Mimi Muislamu Latifa shehe wangu. Mimi
Kwa kumbe tu kuweka fashion sawa sawa.
fashion ndio ujue kama sisi Yanga tuna fedha na tunajua kuitumia fedha. Si unaona kiatu iko cha 300,000 chini. Suruali ulizi tena.
Alafu kwenye ile mechi iliyopita ulikuwa unasikitika, niliona video fulani hivi unasikitika, unasikitika nini?
Ile mechi iliyopita bwana, kichwa kikubwa nisikitike. Haya, yale mashindano tuko tunacheza kwa hatuchezi na Ruvu. Umeelewa? Tunacheza mashindano ya kimataifa. Umeshanielewa? Ukipoteza nafasi moja hautapata tena nafasi kama ile. Kwa hiyo Bangala alikosa ile penati. Ni leo iliniuma sana. Nakosa kosa vipi penati kama ile.
Ukalia.
Nikalia, nikahuzunika, lakini baada ya penati goli la pili ikanifuata na kamera niko jukwani juu. Kwa hiyo ile nilivua t-shirt niko nashangilia namna hii. Yanga tamu. Yanga tamu.
Kwamba kuna shida kwenye upigaji penalti ndani ya Yanga.
Sasa sijajua shida au ni nini ambacho kilichokutwa katika upigaji wa penati.
Maana minazi imekuwa mingi unajua.
Lakini yote kwa yote tumwachie kocha, mapungufu anayaona kuhusu penati atayafanyia kazi, na mimi mechi zilizokuja tuweze kupata tena mambo kama yale. Lakini yule mnazi ulikuwa balaa, ndio maana nikaishia hivi tu.
Leo mnachomoa na Geita.
Leo yule bwana, yule jamaa kule Zuena jana kashinda. Kwa hiyo kama Zuena kashinda, bidi sasa leo tumpige Geita aweze kutufuatia tena kwa pointi tena 8. Maana atufuatafuata sana, kila tukikimbia anakuja kuja na kuja kuja. Ngoja tumpige kwanza Geita kwanza mdogo wake hata 3. Wala tukae kelele. Na sisi tukishinda hata 3 4 atuvui t-shirt,
Geita sio mnyonge unajua, kwenye msimamo nafasi ya 5 ameshikilia bomba pale.
tuliwapiga, tuliwafunga sisi wote kwenye misimamo wote, nafasi za kwanza, za pili, za tatu wote. Na wewe sisi tunamtaka vipi? Mpaka nafasi ya pili kwenye ligi sisi tunamtaka. Ila Geita leo anakufa muhimu si pointi 3. Ya, ndio kikubwa zaidi. Asante naye Tifa.
Sasa tusiongee sana, baada ya mechi ndio tutamwambia bana wewe ulisema 3.
3 zipo. Hizo 3 zipo hazina hiana.
Nani na nani wanafunga?
Wafungaji wa Yanga ina wafungaji wengi. Hata akitoka beki akishinda muhimu goli 3 zipo. 3 leo zipo, nimekuambia Tifa, nitafuta baadaye.
Asante. Bana Mashaka, njoo tuzungumze.
Haya, poa.
Mzee wa mpigi majoe.
Rais wa Wahehe wote Tanzania. Hata kule Majoe kule wananiitaga rais wao kule Majoe zima ile.
Una balaa. Utachomoa?
Tumekuja na staili kama unanisikilizaga kila siku nasema kwamba wale kenge wanajaribu kutufatafata sisi. Kwa hiyo sisi tumekuja na staili hapa, wakipunguza sisi tunajaza. Kwa hiyo tumewaona jana kule wamepunguza, sisi tumekuja hapa tunajaza tena. Kwa hiyo sasa tunakwenda na staili hapa, wakipunguza sisi tunajaza. Kwa kweli mimi simuoni ule kenge jinsi anavyonifuata mimi, ajue mimi ni mamba, naendelea kuchanja mboga, naendelea kuchanja mboga katika mto huu. Sidhani kama anaweza kutoka. Sasa jana nimewasikia nakwambia kimbiza mwizi man. Sasa wanasema nakimbiza mwizi, wajue kabisa spidi yangu mimi ni 150, wao wana spidi 80. Kwa hiyo pale ulipopunguza lile gap la jana ile tunakuja tunajaza tena. Kwa hiyo tunakwenda napunguza na kwenda tunajaza mpaka leo tumebakiza. Na mimi nikicheza mechi ya leo ina maana nabakiza michezo mingapi? Michezo 6. Alafu michezo 6 nikiangalia nikimpiga leo Geita Gold ina maana nitakuwa na mzidi point 8. Ukiangalia yeye atakuwa amebakiza michezo 6 na mimi mwenyewe michezo 6. Ukihesabu kwa haraka haraka kwa wakati mimi namzidi point 8. Ukiangalia kuna michezo mingapi? Michezo 6. Michezo 6 sasa na point ngapi? Point 18. Ukitoa 8 za kwangu inabaki 10. 10 sasa na michezo mingapi? Michezo 3. Ligi imeisha hii hapa hii. Acha nimkungute Geita Gold. Nimemsikiliza jana msemaji wao. Anasema hamjui Kalala Mayele Beza mawa Kongo. Sasa ewa, nimemsikiliza jana vizuri kabisa.
Huyo HEMED Kivuyo.
Anasema hamjui Mayele, huyu anaitwa Benzema wa Kongo. Hakika Mayele leo asipondoka na mpira hapa sijui. Kwa sababu mnavyokwenda kugonga mzinga nyuki. Maana Fiston Kalala Mayele ni sasa na mzinga nyuki.
Chokoza.
Ameuchokoza mzinga wa nyuki wa Fiston Kalala Mayele. Na Mayele jana alivyoiona ile clip anasema doze doze, welcome Chamazi. Sasa acha ifike saa 12:15 aone Mayele anavyotetema kwenye kiwanda. Nasikia sijui wachimba madini hawa, wachimba mawe. Unajua madini mpaka uchimbe ukute madini, ujue si swala la kitoto. Kwa hawa wachimba mawe hawa,
Kumbe Geita sio chimba madini.
wachimba madini watoke wapi? Hivyo unafikiri uanze kufukua mara umezama, mara ukachimba tena ukachimba tena mpaka uikuta almasi leo hiyo. Kwa hiyo huku kote unakuwa unafukua mawe tu, matope unakuwa unafukua mawe. Kwa hawa tunacheza baina ya wananchi, baina ya hawa wachimba Mawe. Sasa huyu mchimba mawe maadam kajileta mwenyewe, acha nimpe haki yake. Mtoto akililia wembe.
Unampa.
Juzi juzi nimetoka kumgaragaza bwana, jana nimemzika hapa. Kwa hiyo huyu Geita Gold kaja muda mwafaka, na yeye sasa anakwenda kukaa ubavuni mwa mwanajela. Kwa hiyo huyu aseme yeye mwenyewe anataka futi la kaburi la futi ngapi? Anataka futi 3 kama la bwana jela au nimweke la futi 5? Aseme yeye mwenyewe.
Kanyaga.
Huyu yani unasema kapalamia mtumbo wa vibwengo. Sasa Geita kapalamia mtumbo wa vibwengo. Unamdharau Mayele, Manula mwenyewe anamjua. Mimi sipigi magoli kama ya wale Simbilisi watoto wa Mudi, mimi napiga blockbuster one mize, ukidaka lazima nikuue. Kwa hiyo sasa leo tutamuonyesha kazi golikipa wake akijaribu kudaka blockbuster za one misery. Haki ya Mungu golikipa huyu kesho hatupo naye. Mimi nimekuambia napiga ule mpira wa snake ball. Unajua snake ball? Yaani mambo nikitaka kukukaribia sasa na kuzunguka na kukamata na kufirigisa na kuzika. Kwa hiyo huyu kapalamia mtumbwa vibengo, kapalamia kambi ya jeshi. Eh bwana, welcome Geita Gold aka Mchimba Madini. Tuje tukute. Eh bwana, nitamkarabati. Nitamuuliza ni kwa nini.
Ama umesikia kwamba kule Manungu jana hat-trick John Baleke.
Eh bwana, mimi sijawahi kuona unakuta watu hapo kwenye msiba alafu kaanza kuwapiga, unataka mfiwa yule ajirudishie. Hivyo ukiangalia Mtibwa juzi juzi ametoka kufiwa hapa, hata wiki mbili bado. Ukiangalia hata uchezaji wa jana wa Mtibwa unajua kabisa hawa ni wafiwa. Kwa Simbilisi jana kaenda kapiga wafiwa ambao bado wanaomboleza. Hivi kwa mfano jana Mtibwa angeshinda, wewe unafikiri angeshangilia? Maana angesema shangilie, yani Mtibwa jana angesema ashinde, alafu ashangilie, angekuwa na mkufuru Mungu kutokana yule marehemu hajamaliza 40, na wanasema marehemu akifariki maliza 40 ndo mfurahi. Lakini sasa mtu ana wiki mbili, wewe unafikiri Mtibwa angefurahi pale? Na ndio maana akakubali kuendelea afungwe ili aendelee na maombolezo yake. Kwa yule Simbilisi kaenda kapiga wafiwa. Eh bwana, tarehe 18 sio mbali, mwezi wa 6 tunakwenda, hii inaitwa kila siku tunatoa moja tunatoa moja, itakuja kufika tarehe 16 yule kocha wao siku hizi akishinda goli sasa unamwona staili yake no, akishinda goli yule kocha wao yule mpaka anataka kuvua bukta, yani amini kama ameshinda. Sasa huyo Baleke wanasema kwamba jana sijui kachukua la mpira, je, kaenda kuchukua mpira msibani, unaona kakuta wafiwa wale jamani. Kwa hiyo kaenda kupigwa baada ya kuwafariji wao, akafika kaongeza msiba mwingine. Kwa hiyo yule kapiga afiwa ni sasa ukaenda mochwari ukawadunda dunda ile majokofu afu unatoka nje unasema mimi bouncer nimepiga watu huko ndani, watu wakiingia wanaona majokofu matupu. Kwa hiyo yule Simbilisi aendelee kuone hao wafiwa, atakuja kuingia kwenye 18 zangu, hakika nitamnyoa mpaka nywele siku hiyo. Eh bwana, popa tukutane
Tutakutana baada ya mechi.
Mpira ukiisha utasikia namna hii.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.